Ila kiukweli shoga yako anaboa. Yaani anaweza kukudadisi akajua mambo yako ya ndani yote, lakini akaenda kuyatangaza mtaani.
Yaani Riziki, Monica sasa hivi namuogopa. Unajua namuogopa zaidi hata hilo neno lenyewe. Ila nishajua jinsi ya kujali naye. Kwanza kijitu chenyewe kinanuka mdomo basi tu.
Lakini Melissa, kama ni kweli, kwani msiende hospitalini?
Kwa hiyo naona naamini kweli mimi nina fistula.
Sina maana hiyo. Ila kwa nini unapenda kunificha? Mimi sio kama Monica ujue.
Riziki, ujue kuna muda unakuwa na matatizo lakini kuyatoa nje, yaani nahisi kama vile nitajizalilisha mimi mwenyewe na mume wangu. Yaani mambo yenyewe ni ya ndani sana yani.
Unamaanisha?
Riziki, kweli mimi nina tatizo, lakini tatizo sio langu. Mume wangu yeye ndio mwenye tatizo, hajikojolea kitandani.
Okay, sawa. Mimi naomba kwenda hospitalini. Kwa sababu ukienda hospitalini na mkapimwa, basi itawasaidia sana.
Yaani ingekuwa rahisi hivyo, tungeshaenda muda mrefu. Lakini mume wangu kuhusu swala la hospitali hataki hata kulisikia. Yaani nimeshaongea mpaka nimeongea tena.
Lakini Melissa, mficha maradhi kifo humuumbua. Nenda hospitalini.
Asante, nitajitahidi kuendelea kumbembeleza twende hospitali.
Pole shoga yangu. Lakini nimekuja kugundua kwamba wewe ni mwanamke wa shoka. Ni mwanamke ambaye unavumilia hali ya mume wako. Ni wachache sana. Nakupa pongezi sana.
Sasa unadhani Riziki nitafanyaje? Mimi naamini yule ndio mume wangu niliopewa na Mungu. Tatizo lake ni langu. Na hata kwenye ndoa pia tumeambiwa tupendane kwenye shida na raha. Mimi nahisi litapita kama mengine yalipopita. Ila nitajitahidi kufuata ushauri wako, nitamwambia, yaani sitaacha kuchoka kumwambia kwamba twende hospitali. Basi rudi, sijui nianze nikoshe kwanza maana hizi nywele ni chafu.
Angalia kule.
Ehe, unafanya nini mlangoni kwangu?
Nimekuletea mzigo wako.
Huu si mswaki na dawa ya meno?
Eh.
Kwa kazi gani?
Kwani matumizi ya mswaki na dawa ya meno hujui? Nikusaidie tu ndugu yangu. Mwanamke mazingira, huo mswaki upige. Ili hata shemeji yangu usimkerekere na vile viharufu au usiku ampigie Gelomas.
Hivyo mlembo kikojozi, unafikiri mimi nina dhiki na shida na hivi vimdawa vyako vya mswaki na mswaki?
Mimi sijafanya shida. Ukifanya umbea, ufanye na kusaidia plus utafiti. Mimi sipendagi kufanya umbea hivi hivi tu. Kwa hiyo ndio maana nimekusaidia mwanamke mwenzangu, kwa sababu watu wameshachoka lakini kukuambia wanashindwa. Kwa mimi nimekuambia kama kukusaidia. Chukua mswaki upige.
Melissa, sitaki. Sitaki. Na sipendi ugomvi na wewe. Yaani wewe kukutania kidogo tu uishaita mautani na mangumi. Bibi, sitaki. Naomba uniache. Kwa hiyo dada, sitaki.
Ndugu yangu, ukijua kuanza na ujue kumaliza. Mimi ni mzuri sana mtu wa kumaliza. Kama ulivyovianzisha na mimi nakumaliza. Na mimi nikifanyaga umbea wangu na utafiti na msaada juu. Kwa hiyo piga mswaki upate kunukia, ili hata ukiongea maneno ya watu hivi usikere watu, watu wafurahi.
Pole dada.
Shem, nakusikiliza.
Hivi umewezaje kuishi na mwanamke yule kikojozi wakati hapa mtaani kuna wanawake wazuri na wengi tu hapo?
Shem, unajua nakuheshimu sana na nimekupa muda kukusikiliza kwa sababu nimekuona ni mtu wa maana, ila unachokifanya unamvunjia heshima mke wangu, sio kitu kizuri.
Wala sikuvunjia heshima. Mimi nakuthamini na kukuonea huruma sana. Unajua Melisa ni malaya malaya na mruka njia ruka njia hapa mtaani, na ndio maana Mwenyezi Mungu amemlani kampa kilema cha maisha cha kukojoa.
Acha unafiki, haya ni maisha. Leo mimi nikiachana na Melisa, wewe unafaidika na nini? Unataka mimi niwe peke yangu au yeye hawe peke yake? Usumie muda wako kuvunja mahusiano ya watu.
Sawa, ndio akudhalilisha kwa kukojoa.
Sasa ukojoa, nishakwambia nakojoa mimi kitandani, wewe nakuhusu nini?
Joro, kwani wewe umekuwaje? Au ameshakupa kinyama?
Kinyama ndo nini?
Kinyama unajifanya uelewe. Yaani ninavyomjua Melisa akitaka la kwake mpaka lifanikiwe. Yaani nakusikitikia sana. Mwanamke wenyewe mbaya, shepu kama pipa, haeleweki, haendi mbele wala harudi nyuma, yupo kama fuko la taka.
Uzuri wa mwanamke sio shepu, sio sura. Uzuri wa mwanamke ni hapa, akili na tabia zake. Melisa ni mwanamke ambaye anaweza kusema kuwa ni black beauty fulani hivi. Yaani ni mwanamke ambaye ana sifa zote, ndio maana hata mimi nikamchunguza, akanichunguza, tukaoana. Hata wewe pia Shemu, Msofe alikuchunguza sana, nawe pia ukamridhia yeye, ndio maana mkaoana. Kwa hiyo leo hii usinishauri mimi niachane na mke wangu. Ndio maana hata mimi siwezi nikakushauri wewe uachane na mume wako. Au unanitaka wewe?
Aka, mimi nimelizika na msofe wangu, nikutakie wewe baba. Koma.
Sasa kwa nini unataka uniachanishe na mke wangu? Ili mimi niishi na nani sasa?
Mimi nakwambia ukweli.
Achana na mimi bana. Utaniambia nini?
Mume wangu, hivi yule rafiki yako unamuelewa kweli?
Nani?
Nani mwingine zaidi ya Joro?
Kwa nini?
Yaani sura yake imekosa nuru kabisa. Simuelewi.
Joro mimi naona yuko sawa.
Haeleweki, yani amekosa nuru, ile nuru yake kama Joro wa zamani haipo.
Joro alinisimulia changamoto anayopitia. So ana tatizo la kujikojolea. Kwa hiyo mimi nikaona vyema bora nimchukue nimpeleke kwa babu kule nyumbani. Kwa hiyo amepewa dawa, kwa hiyo ameanza kutumia dawa. Hivi karibuni anaweza akaacha kukojoa.
Sasa ndo napata picha. Kwa nini alikuwa anamtetea mke wake asiitwe mrembo kikojozi?
Mke wangu, inabidi tuache kufuatilia maisha ya watu.
Sasa mume wangu, Melisa akipata mtoto ina maana atakuwa anafua mkojo wa mtoto na baba. Makubwa haya.
Mke wangu, mimi nimekuambia wewe. Mimi nikija kuyasikia nje nitajua ni wewe. Utakuwa mnafiki. Bila kucheka.
Baba zima kojozi.
Hii ndio yenyewe kabisa. Yaani hapa ni kumimina kiasi ambacho nimeambiwa na kunywa.
Mume wangu, una uhakika hiyo dawa itakusaidia?
Mke wangu, huyu mzee amesaidia watu wengi sana na wote wamepona. Mimi nisipone nani?
Unawajua watu waliosaidiwa?
Isije kuwa kwamba anataka pesa zako tu.
Mke wangu, huyu ni mzee mtaalamu wa mitishamba. Anatembea misitu ya mbali huko Morogoro, Kolelo huko Sumbawanga, anaingia misitu mikubwa ambayo inafahamika duniani. Anaenda kuchimba dawa mitishamba, anasaidia watu wenye matatizo mbalimbali.
Mume wangu, mimi nakushauri tu twende hospitali. Maana hiyo tatizo limekuja tu ghafla. Hujazaliwa kikojozi wewe.
Mke wangu sawa, mimi sijazaliwa kikojozi, lakini hii dawa kuwa na imani nayo basi. Hii dawa ni ina nguvu kubwa, usione tu ni maji yenye rangi fulani, lakini ina nguvu kubwa ambayo inaweza kaniponesha mimi na matatizo yangu yote. Weka imani juu ya hii dawa, alafu mimi ninywe ili niweze kupona mke wangu.
Mimi nakuombea Mungu atakusaidia, lakini
Ndio hivi.
Mke wangu, mimi naona ni heri tu niendelee kukaa hivi kama mlinzi, kwa sababu naogopa nikilala tu hapa nakojoa tena kitandani.
Mume wangu, tatizo lako ni langu, mimi nishakuzoea. Hebu lala.
Mke wangu sawa, lakini hii hali ya kila siku wewe utoe godoro kwenda nje haileti picha nzuri. Mke wangu, tatizo imefika wakati nishavaa hadi mapempas na bado nayakojolea. Mwaneli hata kujitetea hivi na usubiri mkojo muda utakaokuja niende nikakojoe nirudi nilale.
Kwani godoro kitu gani mume wangu? Kwanza nimejiona mwanamke mjinga kununulia hivi vipemba sikukuvalisha. Sisi ni mwili mmoja. Tatizo lako ni langu. Lala mume wangu, haina shida.
Kweli mke wangu?
Kweli lala.
Hautaumia tena kutoa godoro nje.
Tulale mume wangu.
Sawa mke wangu.
Action. Afu ndio maneno akasema hii inabidi stick.
Ndio.
Ndio tunasubiri huyu apite.
Wewe mpe tu. Funga mlango, funga mlango tena.
Hamna. Makosa.
Hizo hizo tutafunga hata raba bendi. Yaani imani tu usiku asikojoe.
Stand by.
Hapo.
Sawa. Stand by. Serious and clear. Action.
Kiukweli shoga yako anaboa sana.
Shika.
Usimswaki na dawa ya meno?
Eh.
Ya kazi gani kwangu?
Ndege nayo. Unajua wenyewe watu wanagonga gonga ndege wewe.
Sikia sasa, nikipiga action utaanzia. Hii si dawa mswaki, si dawa nini?
Ah.
Alafu wewe ndio.
Ah, hii dawa. Mimi wala simvunjie heshima, ila nakuthamini na ninakuhurumia sana.
Okay, after shots.
Hivi nasemaje? Nakuthamini na ninakuhurumia sana.
Ana shape si nini mbaya. Twende. Action.
Sikia sasa lazima uongee kichwani kwanza.